Mimi nimeenda China, nimetafuta huyo mtu ya China, nikamwambia please. Kaketi chini na rais wa China, nitawaambia vile tulikubaliana. Leo mimi nasimama mbele yenu, nataka niwaeleze miaka 10 ijayo Kenya hii hatutakuwa tunakopa pesa ya watu wengine, tutakuwa na pesa yetu. Hata tukihitaji pesa ya barabara tutakuwa tunaenda hapo NSSF tunakopa pesa yao, tulipa interest 5%. Hata hiyo 5% haiendi nchi ingine, inabaki hapa Kenya, inaenda kwa wale watu wako savers. That is how we grow a nation. Hivyo ndivyo nchi inabadilika. Hauwezi kubadilisha nchi kwa kuwa mjinga wa kwenda kukopa madeni. You build your own savings. You build your own reserves. And that is what we didn't do. Kwa sababu gani? Makelele ya siasa, kotini. Kama mimi singekazia macho huyu Atwoli, tungekuwa tumedouble hii pesa ya NSSF saa hii. Si tungekuwa bado tunang'ethia tu na kuzunguka zunguka hapo. So, I am telling you, ndio muamini ya kwamba tunaweza kubadilisha Kenya. Na sisemi kwa sababu ya uchaguzi inakuja, hapana, hiyo uchaguzi nyinyi mtaamua. Lakini lazima tubadilishe nchi yetu. And it is possible. We don't need to do any miracles. We just need to do the right things. Na Kenya itabadilika. Neguo kana tiguo. Mnanielewa? That is it. Na mimi nazungumza na nyinyi kama viongozi na kama Wakenya. Tuelewane ili tuweze kubadilisha taifa letu. Wacha niseme mambo mawili ama matatu ya mwisho. Hapa Nyeri. Nimewaambia mambo ya Kenya mzima, lakini niko na maneno ya Nyeri. Hapa Nyeri tulikubaliana, na nimeketi chini na viongozi wenu wa Nyeri, mambo ya mabarabara zenu za Nyeri hapa. Barabara zote za Nyeri nimeketi chini na hawa viongozi. Kuna barabara nyingi zilikuwa zimekwama, lakini I want to confirm to you, last year tuliweka pesa ya budget, this year tumeweka pesa shilingi bilioni 4 ya watu wa Nyeri kujenga barabara. Hii barabara ya kutoka Kenol Thika huko kuja mpaka hapa Marua, sio barabara 2022 ilikuwa imefika Makutano. Saa hii siko roundabout kubwa hapa Marua. Mumeiona ama mjaiona? Si barabara imefika hapo? Na mimi nataka ikimalizika hapo, nimekubaliana na hawa viongozi, hiyo barabara haikwami hapo, inaenda mpaka Nyeri, inaenda mpaka Kiganjo. Hiyo dual carriageway, kwa sababu lazima ifike Nyeri na ifike mpaka Kiganjo. Nyinyi mnanielewa? Na haikwami hapo. Mulisikia nimetangaza ya kwamba kutoka hapa Marua sasa tutazungusha mpaka ifike Isiolo. Na ile ilikwama Makutano, ile ya kutoka Makutano, itatoka Makutano, itaenda Embu, itaenda Meru, itaenda Maua. Na itaikutanisha dual carriageway. Nimesema kwa sasa nyinyi watu wa Nyeri mkienda Nairobi, mkifika hapo Thika, baada ya Kenyatta University hapo, jam imeanza tena. Ni kweli ama si kweli? Si pale kuelekea Nairobi imeanza jam. Sasa nimesema mwaka huu nataka kupandisha ghorofa hapo, kuwe na expressway kama ile ya kutoka Jomo Kenyatta Airport ya kuja Nairobi. Tuweke expressway hapo mpaka ifike Museum Hill. Ndio nyinyi mkienda Nairobi mnaenda safari ya rahisi. Mnanielewa? Hii barabara imetusumbua miaka nyingi ya kutoka hapo Rironi kwenda na watu wa Nakuru wanalala barabarani. Hiyo barabara nimeanzisha kilomita karibu 170, na mimi nimesema kabla ya June next year hiyo barabara tutakuwa tumekamilisha, tumefungua, inatembea. Je, mnanielewa?
Tuko na barabara nyingi, tuko na barabara za Othaya almost 46 kilometers. Tumefikisha almost 40%. Nimeweka pesa ya kutosha, nimekubaliana na Mheshimiwa Wainaina Wambugu ya kwamba hizo barabara lazima tumekamilishe. Nilikuwa huko juzi. Tumekubaliana na mjumbe wa Kieni ya kwamba barabara za Kieni we have almost barabara za Kieni huko tumeweka pesa ya kutosha, tutazikamilisha. Nimefanya mkutano na yeye. Hii Mathira yetu hii, si mimi ni mkaaji wa hapa Mathira? Eh? Hii Mathira yetu hii tumekubaliana barabara hizi zote, na nimeambia huyu mbunge wetu, eh? Hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isukumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza? Alafu so unajua hata saa zingine ukiona saa zingine namwambia ule mwingine, ule mtu ya kwenda huko, ule mtu ya Tseikuru ya 40 years, si alikuwa naibu ya rais ya Mheshimiwa Kibaki? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, kama huyo mtu angemuuliza tu Rais Kibaki, tafadhali barabara ya kwenda kwangu ya vumbi, si Kibaki angemjengea? Kwani Kibaki alikuwa mtu mbaya? Si alikuwa mtu muungwana? Lakini unajua akili ni shida. Problem kubwa. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize. Eh? Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wa Mheshimiwa Kibaki, si ndio? Nikiwa waziri wa kilimo wa Kibaki nilikuja hapa mara nyingi. Mambo ya kilimo nilikuja, mambo ya kanisa nilikuja, tukajenga makanisa na nyinyi, nikakuja tukajenga mashule na nyinyi, ama namna gani? Si ni kweli? Yule alikuwa naibu wa rais wa Kibaki, si alikuwa mtu ya kungeti, hata hakuja hapa Harambee, hakuja shule, hajajituma anything. Mpaka hata barabara ya kwenda kwake bado ni vumbi. Alafu wewe mtu ya Nyeri, mimi nataka nikuulize, mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atakuwa na akili gani ya kupanga barabara ya kuja kwako? Hakuna akili ya kupanga anything. So let us not waste our time. These people, they don't know anything. Ni watu tu bure. Anyway, wacha nisiseme sana. Hawa ni watu viongozi pia. Tuko pamoja jameni? So barabara zenu watu wa Nyeri, nataka mnisikize kutoka kwangu. Barabara zenu tutatengeneza, na sio ile tumeanzisha peke yake. Barabara zinaendelea hapa Nyeri ni 700 kilometers, lakini katika ile mpango yangu ya 28,000 tunataka tuwaongezee barabara ingine kilomita 500 ya watu wa Nyeri, na nitaketi chini na hawa viongozi wenu tukubaliane hizo priority list ya barabara mpya za Nyeri ni gani. Barabara ya Mau Mau Lot 3 ya kuunganisha Othaya, Kieni, Othaya pamoja na Kieni hapa kilomita 100. Hiyo barabara ya Lot 3 ya Mau Mau imefika almost 60%. Imebaki sehemu kidogo. I want to give you my assurance, tumeweka pesa shilingi bilioni 2 kwa ile barabara zote Rais Uhuru Kenyatta alianzisha kilomita 600 ya Mau Mau hapa Mlima Kenya. Nimeweka pesa kuongeza hiyo Mau Mau Roads. Wacha niseme hapo, Mau Mau Roads nilipata ikiwa 20%, si ndio? Uhuru Kenyatta alianzisha akajenga 20% akaretire. Mimi nimekuja saa hizi hizo barabara zote za Mau Mau iko between 60 and 70%, na kabla ya next year nitakuwa nimekamilisha zote. Tunaelewana? So hakuna barabara ama project itakwama hapa mimi nikiweko. That is my job kuhakikisha ya kwamba tunazikamilisha. Na nimesema hospitali yetu ya Mwai Kibaki hapa hapo Othaya tulijenga, Nikakuta kidogo iko na mahali ya kurekebisha. Nimetengeneza board mpya ya Mwai Kibaki